Hakuna somo lolote lile ambalo linaweza likasema kwamba hili ni kwa ajili ya mwanaume tu, hili ni kwa ajili ya mtoto wa kiume. Masomo yote mnaweza, na ndio maana ushahidi upo wa masomo mengine magumu tu kama chemistry, biology, mnaendelea kufaulu vizuri. Sasa ndugu zangu ambao tumekutana hapa, ninajaribu kuiweka hotuba yangu kwa ufupi sana ili niweze kumaliza na niingie kwenye harambee na baadaye nifanye jukumu la kugawa vyeti kwa vijana wetu hawa, lakini na nyinyi mpate nafasi nzuri ya kuongea na watoto. Nyinyi kama wazazi mliokuja kuzungumza na watoto hapa kuulizia masomo yao na afya zao. Kwa hiyo ninachotaka niseme hapa, niseme kwa kifupi tena ifuatavyo. Mimi kama miongoni mwa wageni wa waalikwa kama nyinyi na kama miongoni mwa mgeni rasmi niliyokuja leo hapa, la kwanza ninachotaka kusisitiza na kuwasisitiza vijana wetu ni kusoma kwa bidii. Mmeshapata fursa ya wazazi wenu kuwaleta hapa kuja kusoma. Tumieni vizuri nafasi hii. Ni nafasi ambayo hauwezi kupata nafasi nyingine tena. Ukishaimaliza form 1 hautaipata form 1 tena. Ukimaliza form 2, ukimaliza form 3 hautaipata form 3 tena. Dada zenu hapa wanamaliza kidato cha 4, hawatasoma kidato cha 4 tena. Kwa hiyo tumieni fursa vizuri hii. Wazazi wenu wamejinyima. Wazazi wenu wamejinyima. Wametenga rasilimali fedha, wametenga muda wa nyinyi kuja kukaa shule. Msiwaangushe. Someni vizuri, mfaulu vizuri. Wazazi wanawategemea, taifa linawategemea. Urithi wa nchi hii utarisishwa kwa vijana wenye weledi, vijana waliosoma vizuri, wenye maarifa, wenye ujuzi, wenye nidhamu, wanaoheshimu watu, waliosoma vizuri. Leo mnatuona sisi tumekaa hapa mbele, kesho mtakaa nyinyi. Kesho mtakaa nyinyi. Nyinyi ndio viongozi mnaokuja, nyinyi ndio maafisa elimu mnaokuja, nyinyi ndio madiwani mnaokuja, nyinyi ndio wabunge mnaokuja, nyinyi ndio mainjinia mnaokuja, nyinyi ndio madaktari mnaokuja. Tukiwa tunazeeka sisi tunawaachia nyinyi, tutafarijika sana kuachia vijana ambao wametumia muda mzuri kusoma. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha tatu, someni vizuri, wasikilizeni walimu vizuri. Nilikuwa naona hapa kuna watu wanapata mara D, F. Hatuzitaki kuziona hizo. Hatutaki kuziona hizo. Tunataka kama ni division 3 basi ya bahati mbaya sana, tukae kwenye 1 na 2 ili tuweze kushindana mahala popote. Kwa hiyo watoto wangu, wadogo zangu, mimi nimekuja kuambia msome kwa bidii. Wasikilizeni walimu kwa umakini mkubwa, mfaulu mitihani yenu. Na nyinyi kidato cha 4 leo mnaenda kumaliza, mna muda mfupi wa kuanza mitihani. Tulizeni akili, ingieni kwenye mtihani, fumua mtihani wote ule, piga A zote, ingia kidato cha 5, nenda kidato cha 6, nenda chuo kikuu. Hakuna lisilowezekana. Mmefundishwa vizuri sana ucha Mungu. Nimesikiliza hapa nyimbo zenu, zimenitachi sana. Nimesikiliza malezi mlivyolelewa hapa, ni vile yanatachi sana. Sasa jiandaeni vizuri mfaulu mitihani, na sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu mkafaulu mitihani vizuri. Sherehe oye! Sherehe oye!
Oye!
Sisi kama miongoni wa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunajua zipo changamoto nyingi za kitaaluma. Tuna changamoto nyingi katika elimu. Bado hatujaweza kushindana vizuri. Bado hatujaweza kutengeneza vijana wengi wenye ujuzi na maarifa ambao wanaweza wakashindana ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Bado kuna mzaa mkubwa katika utengenezaji wa ajira ndani ya nchi. Bado kuna mzaa mkubwa Wa shughuli za Watanzania kukamatwa na wageni. Hata zile ambazo wanaweza kufanya. Bado ninajua ya kufika na kuwatia moyo kwamba si wanaume tu wanaoweza kusoma na kufaulu, mbali hata watoto wa kike waweza kufanya hata vizuri zaidi kuliko hata wanaume. Lakini pia masista wetu walioamua kukaa na kuamua kujenga hii sekondari, kushirikisha wadau mbalimbali, wadau ambao wamejitoa kwa hali na mali. Shule hii ilianza kujengwa mwaka 2016 tu. Leo tunashuhudia shule kubwa yenye miundombinu mingi inayosapoti vijana kusoma. Kwa hiyo ni jambo la shukrani kubwa kwa wafadhili wa shule hii waliochangia nguvu zao zote kuhakikisha kwamba shule hii inakuwepo, lakini hata wazazi wa wanafunzi ambao leo wanahitimu kidato cha 4, kwa sababu sio rahisi sana mtoto wako ukamleta kwenye shule inayoanza, kama wenyewe walivyoimba hapa kwamba wakati mabweni yanajengwa wewe tayari unasoma, wakati madarasa yanajengwa wewe unasoma. Kwa hiyo wameanza kipindi kigumu sana, kipindi ambacho hakikuwa na miundombinu ya kutosha kusapoti kuweza kupata taaluma ya kutosha. Kwa hiyo haya yote yalinisisimua, nikakubali niwe mgeni rasmi katika mahafali hii pamoja na changamoto ya muda nilio nao. Niseme kwa ufupi baadhi ya mambo ambayo yamenisisimua sana katika ujio wangu huu. Kuna mambo yamenisisimua sana. Moja, kwa muda mfupi shule hii imekuwa na miundombinu mingi na mizuri, ina walimu wengi wa kutosha, haina upungufu wote ule wa walimu mpaka sasa hivi. Na kama wenyewe walivyoongea kwenye hotuba yao kwamba wana ratio ya 1 kwa 17, wakati viwango vilivyowekwa na serikali ni ratio ya 1 kwa 40. Kwa hiyo kwa msingi huo shule hii ina walimu wengi wa kutosha. Lakini jambo la pili lililonisisimua sana, vijana hawa wa kidato cha 4 walipopimwa kwenye kipimo cha mtihani wa utimilifu wa mkoa, na hapa tuko mkoa wa Pwani, kati yao 90% ya wanafunzi walifaulu kwa division 1 na 2, 90%. Usingetegemea kwa vijana ambao wameanza shule ikiwa haina maabara, haina madarasa ya kutosha, haina mabweni ya kutosha, haina miundombinu muhimu, kufaulu kwa kiwango hicho. Na mimi nitumie nafasi hii kabla sijasahau, kwanza kuwapongeza kwa maandalizi mazuri ya kufanya mtihani wa mwisho wa kidato cha 4 na kuwatakia kila la heri katika mtihani wao huo wanaoenda kukutana nao hivi karibuni, na kuwatakia ushindi mwema, ili darasa zima hili lote sasa lihamie kidato cha 5 na baadaye wahitimu cha 6 na baadaye vyuo vikuu. Jambo lingine lililonisisimua sana ni hiki, ni kikundi kwanza wafadhili wa hii shule walivyo committed na wakubwa ndani ya nchi katika kuweka sera nzuri za elimu, sera shindani ambazo zinaweza kupeleka ushindani, tukatengeneza vijana wenye ujuzi mwingi, vijana wenye uwezo wa kushindana katika taaluma, vijana wenye uwezo wa kutekeleza majukumu ambayo yanaweza kushindana ndani na nje ya nchi. Tukashindana Afrika Mashariki, tukashindana Afrika, tukashindana na dunia. Bado kuna changamoto. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali, ni wajibu wa wabunge Kuhakikisha kwamba tuna sera nzuri ambazo zitawezesha vijana wetu ambao tulio nao, tunawaandaa kikamilifu katika taaluma, tunawawezesha wanaweza kufanya kazi kwa uhodari mkubwa, kwanza shughuli zilizoko ndani ya nchi, lakini wakaweza kwenda kufanya kazi mahala popote pale. Kama ni wahasibu, tuuze ndani ya nchi, tuiuzie dunia. Kama ni mainjinia, tuuze ndani ya nchi, tuiuzie dunia. Kama ni madaktari, tuwe na wakutosha ndani ya nchi na tuiuzie dunia. Kama ni wataalamu wa tehama hivyo hivyo. Kama ni mainjinia hivyo hivyo. Kama ni taaluma mbalimbali za walimu hivyo hivyo. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuhakikisha hayo tunayafikia. Sasa hayo tunayafikiaje? Ni lazima tuwe na sera nzuri, lakini lazima tuwe na sheria ya kulinda hizi taaluma. Kwa nini leo? Kwa nini leo tusomeshe wahandisi? Tusomeshe wahandisi, halafu mtu aje atujengee barabara zetu, mtu wa kutoka nje? Kwa nini leo tusomeshe wataalamu wa tehama, halafu tehama zote zishikiliwe na watu wa kutoka nje ya nchi? Kwa nini leo tusomeshe vijana wataalamu wanaoweza kwenda kufanya vizuri kazi viwandani, halafu sisi tukaagiza kila kitu kutoka nje ya nchi? Kwa nini leo tusomeshe vijana ambao hatuwezi kuajiri ndani ya nchi? Kwa nini leo tusomeshe vijana ambao hawana uendelevu kule mbele ya safari? Kwa nini leo tusomeshe walimu ambao hawana mahala pa kwenda kufundisha? Kwa nini leo tufundishe wahandisi ambao hawana kazi za uhandisi za kufanya ndani ya nchi yao, na ndani ya nchi yao wanafanya uhandisi wanafunzi wa kutoka nchi nyingine? Haya mambo lazima tuyakatae. Haya mambo lazima tuyakatae. Ni lengo la mzazi, kila mzazi anaposomesha mwanaye leo anamtegemea ampe mchango mkubwa ndani ya familia. Ni fahari ya mzazi kumwona kijana aliyemsomesha, kuona kijana aliyemlea. Ni fahari ya mzazi, ni fahari ya mwalimu kumwona kijana huyo akikabidhiwa majukumu makubwa ya kitaifa, kulitumikia taifa lake kutokana na maarifa na ujuzi aliyofundishwa. Kwa hiyo haya ni lazima yawe shabaha yetu kama taifa. Sasa niseme nini katika huu ufinye wa muda tulio nao? Ninachoweza kusema kati ya viongozi na kati ya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba bunge letu linatunga sheria nzuri, ni kushiriki kikamilifu na kwa ushawishi mkubwa kuhakikisha kwamba bunge letu na serikali yetu inatengeneza sera nzuri ya vijana na ajira za Watanzania. Na katika kufanya hivyo tutahakikisha kwamba tumelijenga taifa lenye misingi, tumelijenga taifa lenye uendelevu, tunalijenga taifa linaloweza kushindana na taifa lolote duniani. Na Tanzania tunaweza, tuna rasilimali nyingi, tukisimama kikamilifu haya yote yanawezekana. Mahafali oye! Mahafali safi
Safi.
Baada ya kusema hayo, niahidi tena, nimekuja St. Therese Mapinga Secondary School leo kama mgeni rasmi wa mahafali hii. Nataka niwaahidi, huu sio mwisho wa safari yangu ya kuja hapa. Nitaendelea kuja katika sekondari hii, na mimi kabisa nataka niseme, mkuu wa shule Sister Rusi, mwenyekiti wa bodi ya shule Engineer Mtalema, na mimi mnisajili kabisa kama mwanafamilia wa St. Therese. Nimekuta mchango mkubwa wa wadau mbalimbali na majina yao yameandikwa kwa herufi kubwa, na mimi nataka jina langu liandikwe kwa herufi kubwa katika hii shule ya St. Therese.
Wewe Makofi kwa mgeni